Umepokeaje hiyo? Lakini basi ni kabila la Wahadzabe huko mkoani Manyara ambao licha ya kwamba sisi hapa mjini basi tuna vyakula vyetu, tunakula nyama ya mbuzi, tunakula nyama ya ng'ombe, kuku, wengine wanakula nyama ya nguruwe, lakini basi kwa Wahadzabe hata kobe pia ni kitoweo. Juma, nimeona na mtazamaji wangu hapa wanakula kobe hivyo hivyo na hawana chakula chochote shikanishi, awali na ugali labda.
Kama alivyosema mwenyeji wa eneo hilo ambaye tulikutana naye na shughuli hiyo ikafanyika, ndio maana inatazamwa na watazamaji sasa hivi. Wao wanakula ugali, lakini si chakula ambacho wanakipenda na si chakula ambacho wamekizoea. Mhadzabe kama Mhadzabe, chakula chake cha asili ni nyama, matunda, asali, mizizi, na ugali kama hivyo unaotokana na nafaka kama mahindi, hasa hasa mahindi. Mihogo kwao tena wanaona kitu ambacho ni kigeni kabisa, lakini sasa imewabidi kufanya hivyo. Anapokula nyama, hasa ile nyama ya kutosha, anahisi ametosheka kabisa kabisa, hahitaji kitu ugali. Na ugali kwa Wahadzabe wanautuhumu kwamba ndio unapunguza umri, wanavyoamini hivyo, na pia wanasema unafupisha kizazi chao, kwa sababu Wahadzabe ni wengi, si wengi kama ambavyo watu wengi wanadhani. Wako maeneo machache machache nchini Tanzania tangu walivyoingia kutoka katika jangwa la Kalahari na kusini mwa Afrika kule, wakaingia katika nchi mbalimbali, lakini Tanzania ina wengi zaidi katika sehemu tofauti tofauti kwenye misitu wanaishi. Kwa hiyo ugali ni kitu kigeni kwa kweli. Lakini wanalazimika kwa sababu hali ya tabia nchi inalazimisha kuwa hivyo, misitu inaisha na pia watu tunazidi kuzaliana zaidi, maeneo ya kuishi yanakuwa hayaongezeki kama ambavyo sisi tunaongezeka. Kwa hiyo tunatafuta maeneo mapya. Tukienda kwenye maeneo mapya tunajikuta tumeingia kwenye misitu ambayo Wahadzabe wanaitumia na pia wanyama.
Nikitazama kwa upande mwingine ni kwamba inaonekana kwa makala hii fupi ni kweli kuwa wana kobe ni chakula kwao, lakini vipi kuhusu kesho ya kobe katika ardhi ambayo Wahadzabe wanaishi? Kwa maana ya kobe kesho yao sasa.
Kesho yao hivyo, kwa sababu Wahadzabe wale kwanza wanapotoka nyumbani kwenda kuwinda hawalengi kitu kimoja. Hawalengi kitu kimoja kwa maana kwamba chochote watakachokikuta ambacho kinalika ni mlo wao. Kwa hiyo kobe si wengi sana kama walivyo wanyama wengine, kama ilivyo ndege. Wao Wahadzabe wanakwenda hasa hasa, wao wanagawanyika. Wanaume wanabeba pinde zao, wanabeba visu na mapanga, hata shoka pia. Pale wanapokuta labda kuna pango kwenye mti mkubwa lakini kuna nyuki, shoka lile linawasaidia. Wana dawa zao fulani ambazo zinasaidia wasiumwe na nyuki. Wanafika pale wanakata, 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 wanaweza kutoa asali, wana vibuyu kabisa, wanabeba. Yani anapokwenda kufanya kazi anakwenda amekamilika, hawezi kusema nimepata asali lakini kibegeo sina. Hapana, anapata asali, atia kwenye kibuyu chake, anaondoka. Zana zote wanakuwa nazo. Kwa hiyo wanawake nao wakiondoka wanabeba miti fulani ambayo inakuwa kama umambo, kama wamechonga vizuri.
Naam.
Hiyo ni kwa ajili ya kuchimba mizizi. Kuna mizizi ambayo hata mimi mwenyewe nishuhudia na nikatafuna kidogo, mitamu sana. Mzizi ule una maji yake yanakuwa kama uji. Kwa hiyo anapotafuna ule mzizi, anameza yale maji yake, anahisi kushiba. Kwa hiyo wanakula wale, alafu wanabeba kupeleka nyumbani. Kwa hiyo chakula si kobe. Ingekuwa ni kobe wanalindwa, wanawindwa siku zote, wakipatikana ndio mlo kamili. Hapana.
Na mtazamaji, ni Juma Baraka, mtangazaji mwandamizi wa kituo cha Radio Free Africa, nikiwa naye hapa katika ungo hii ya habari kuu, kijaribu kunisimulia kidogo kuhusiana na hiki ambacho amekishuhudia huko Manyara ambapo kabila la Wahadzabe wanakula kobe. Ni habari ambayo si ya kuaminika, ni kama habari ya kusadikika, hasa kwa wale ambao mnaishi maeneo ya mijini, lakini pia watu ambao wanaishi katika jamii zingine. Basi kobe ni chakula. Lakini Juma, tuambie kitu kingine kuhusu Wahadzabe ukiachilia mbali kobe. Sude amesema wanakula pia ngedere, wanakula nyani. Lakini vipi kuhusu swala zima la chakula ukimweka kando kobe, chakula gani kingine ambacho kwao ni kinapatikana kirahisi zaidi?
Kwanza habari za Wahadzabe wakati mwingine ni adimu kuweza kuzipata sawa sawa, kwa sababu ni watu ambao wamejitenga na watu wengine.
Na wana tabia ya kuhama kwenda mbali pale wanapohisi kwamba jamii za makabila mengine zimewasogelea, wanakwenda mbali zaidi. Hawataki mchanganyiko huo, japokuwa hali ya dunia ya sasa ina.